Ikiendelea kulainisha changamoto zinazoikumba bima ya afya ya Taifa Care, walimu katika kaunti ya Taita Taveta wameelezea bima ya SHA kuwa changamoto kwao kutokana na uchache wa vituo vya afya vilivyoidhinishwa kuwashughulikia walimu. Haya ni kwa mujibu wa Alfred Msafari, mwalimu anayegombea wadhifa wa katibu wa chama cha kutetea walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET tawi la Taita Taveta. Uchaguzi wao ukitarajiwa kufanyika mwezi ujao wa Februari. Julius Mariki na taarifa hii kwa kina.
Ujambo huko studioni leo kwenye kaunti ya Taita Taveta, vilevile masuala mbalimbali yanapasa kuendelea leo hii. Vilevile leo kutakuwa na shughuli ya kuendelea kutembelea shule mbalimbali katika kampeni za walimu hasa katika chama cha kutetea walimu cha KUPPET, ambapo mmoja wa wagombeaji wa kiti cha katibu katika chama hicho cha walimu ambaye ni Alfred, leo hii nimeweza kukutana naye akinieleza kuhusiana na safari yake na azimio lake na yale ambayo walimu wanapitia, ikiwemo masuala mbalimbali ambayo yanawakumba walimu kwenye kaunti hii ya Taita Taveta, ikiwemo masuala ya bima ya afya pamoja na masuala mengine, ambapo pia nimeweza kuzungumza naye akanieleza tu kwa kiduchu kuhusiana na azma hiyo. Nikupe fursa tu usikie baadhi ya masuala ya walimu.
Kwa majina mimi naitwa Alfred Msafari, mwalimu wa shule ya upili Mbele Secondary School, jimbo la Taita Taveta. Ni mwaniaji wa kiti cha katibu mkuu katika chama cha walimu cha KUPPET Taita Taveta. Tuko na changamoto nyingi, mojawapo ikiwa katika hii insurance ya SHA. Walimu wengi ambapo tunafahamu kwamba kuanzia mwaka uliopita mwezi wa Novemba tulitoka katika AON Minet tukaingia katika SHA Mwalimu Comprehensive Cover. Sasa hapo Taita Taveta tuko na hospitali chache sana ambazo zinapeana huduma kwa walimu kupitia SHA Mwalimu Comprehensive Cover. Mwalimu kutoka Taveta inambidi asafiri kuja hadi Voi ili kuja kupata huduma za matibabu. Mwalimu kutoka Wundanyi hakuna hospitali hata moja ambayo kwa sasa inapeana matibabu kwa walimu kupitia insurance ya SHA. Walimu kutoka Mwatate pia vile vile wako na hiyo shida. Ukija katika Voi ni hospitali chache sana ambazo zinaofa huduma kwa walimu kupitia SHA. Kwa hivyo kwa saizi tunasema SHA ni mojawapo ya changamoto ambayo tunapata. Pili ni hardship allowance. Taita Taveta nzima, kaunti ya Taita Taveta yote inafaa kuwa categorized as hardship allowance. Lakini kwa sasa kuna walimu kutoka Wundanyi, which is Taita sub county, na Taveta sub county na maeneo machache ya Mwatate sub county ambao hawapati hardship allowance. Ukiangalia vile wale walimu wanapitia shida, ni changamoto kuu wanapitia. So tungependa kuona kwamba Taita Taveta nzima ikuwe categorized as a hardship allowance area. Jambo lengine pia ni maswala ya transfer. Kuna walimu ambao wanapata transfer bila kupenda. So mimi kama Alfred Msafari ningependa kusaidia walimu ili tuweze kutatua hizi shida ambazo tunakumbana nazo sasa kama walimu wa Taita Taveta.
Na ndio maswala tu baadhi ya yale ambayo ameweza kunitajia, na lakini pia vile vile tuendelea kufuatilia kwa karibu ikiwa kwamba uchaguzi huo wa walimu utakuwa unafanyika mwezi ujao tarehe 27, ikiwa ni mwezi huu wa Februari ambao ni mwezi ujao. Na masuala mengine katika kaunti hii ya Taita Taveta tutaendelea kumjuza mtazamaji wa runinga ya TV47 kadri masuala hayo yataendelea kutukia na vile tutakavyokuwa tunayaleta kwake. Naregesha usukani kwako Joash.
Nam, shukran sana Julius Mariki kwa taarifa hiyo.